Ufalme wa Mungu. Kwa nini tunahubiri habari njema? Ni kwa sababu watu wanaishi maisha mabaya. Unaposikia habari njema zinahubiriwa, maana yake kuna maisha mabaya yako upande wa pili, na hii lazima tuongee uwazi. Tumeleta injili ya kweli mahali hapa. Hapa nataka nikwambie siku ya leo hatutoi chochote zaidi ya yote atakayefungua moyo wake na kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Haleluya.
Amen.
Ngoja nitoe utangulizi huu. Watu wengi sana wanatamani sana Mungu aingie ndani yao, lakini milango ya mioyo yao haijafunguliwa. Na ndio maana unaweza ukakuta kila sehemu watu wanaombewa, lakini dhambi hawaachi. Kila sehemu watu wanakusanyika, lakini dhambi hawaachi. Lakini nini kusudi la Yesu kuja duniani? Yesu alikuja duniani ili watu wasiache dhambi zao, watubu na kumgeukia Yesu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu ya Yesu kuja ni ili watu watubu dhambi zao, ili wamgeukie Mungu aliye hai. Lakini leo tunaona makusanyiko ya ibada ni mengi, waumini ni wengi, Wakristo ni wengi. Unajua mwenyewe unaabudu, una jina zuri kabisa, lakini maisha yako ni machafu, tofauti na jina lako. Vile unavyoonekana na tabia yako ni vitu viwili tofauti. Vile unavyotembea tofauti kabisa na wazazi wako walivyotarajia, tofauti kabisa na mtu wa ulivyotarajia. Umekuwa unaishi kinyume na kile ambacho Mungu amekusudia. Haleluya.
Amen.
Leo nataka niongee maneno mafupi kwa muda mchache. Leo nataka niongee maneno mafupi kwa muda mchache. Tukaangalie nini kusudi la Yesu? Nini mpango wa Yesu? Nini sababu ya Yesu kuja duniani? Kwa sababu kuna kitu kimenishangaza. Kuna mtu ana miaka 20, Pasaka zimepita 20. Huyu mtu anafunga na majivu anapaka usoni, lakini tabia yake iko pale pale.
Amen.
Huyu mtu anafunga, anasema Yesu ameteswa, lakini maisha yake ni yale yale. Huyu mtu anaitwa Maria kama mama yake Yesu, lakini tabia yake ni mbaya, haifai. Na ndio maana Mungu aliangalia akamwona Mariamu ni mwanamke aliyejitunza, mwanamke aliyejiweka vizuri, aliyetunza mwili wake, aliyejiheshimu. Akasema hapa napitisha ukombozi wa mwanadamu, hapa ataleta uzima. Hakumchagua kahaba, kwa sababu nataka nikwambie Mungu hapendezwi na dhambi. Haleluya.
Amen.
Maandiko ya kitabu cha Warumi kinasema, je, neema izidi ili tuzidi kutenda dhambi? Maandiko yanasema la hasha, yaani hapana. Neema imekuja ili tubadilike, tumgeukie Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Haleluya.
Amen.
Leo mimi kuna kitu kinanishangaza kwenye vituo vya maombezi. Kahaba naye anaenda aombewe, biashara yake iende vizuri, anawekewa mikono na yeye aende, Mungu amtokee. Mlevi naye anaenda awekewe mikono, mtumishi wa Mungu na shida, anataka mambo yaende vizuri. Oh, mchawi naye anakwenda, mkono ni huo huo mmoja, mtu ni yule huyo, anawaombea watu wote. Oh, nataka nikwambie Bwana, oh, Mungu hajalishi na maombi ya watumishi. Hata kama umevaa suti, umevaa kanzu, umevaa namna gani, Mungu anataka aangalie moyo wa mwanadamu umefunguka vipi, umemkubali vipi Yesu. Fungua moyo wako, Yesu aingie ndani yako, acha dhambi zina mwisho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tulifanya dhambi za kutosha, lakini tulizidi kuchoka. Tulikuwa hatufai, lakini leo Yesu ametupa neema. Tulikuwa makahaba kama wewe, leo tumeacha ukahaba. Ndoa zilikuwa zina amani, leo zina amani, maana Yesu ametuokoa. Haleluya.
Amen.
Na wale wanaosema hakuna kuokoka, hakuna shida, wewe uko kwenye lifti unaelekea jehanamu, sawa, nenda, na ukifika jehanamu utakutana na matunda ya tabia zako.
Amen.
Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21. Malaika anamwambia Mariamu namna hii, naye atamzaa mwana. Anamwambia Zakaria aliyekuwa katika zamu, alimwambia Yusufu, naye atamzaa mwana, nao utamwita jina lake Yesu, maana yake yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Anamwambia utamwita mtoto Yesu kwa sababu yeye atawaokoa watu na dhambi zao. Kumbe Yesu amekuja kwa sababu ya dhambi, hakuja kwa sababu ya mafanikio, hakuja kwa sababu watu wanataka kuolewa, Niombee. Biashara iendi vizuri. Yaani niombee nikakamate mume wa mtu mwingine. Amekunywa viroba vyake na ngeu za kutosha, mtumishi niombee. Nataka ngeu ziongezeke. Sasa mimi nina injili ya kweli kabisa, ukichukia nipige mawe na msema mwanaume Yesu, wala simwogopi mtu yoyote, kwa kuwa nimeokolewa. Natamani niokolewe. Yesu akufungue, akupe maisha mapya. Haleluya. Ni kweli kabisa wewe ni mzuri, una mashavu kama dodo, umeumbika, unazo hips za kutosha, lakini si unajua umeoza, si unajua una kaswende, si unajua una kisonono, si unajua una gonoria, pamoja na uzuri wako, lakini tulio ndani ya Yesu, haya magonjwa yanapita juu, wala hayatuhusu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Wewe unajijua mimi ni mzuri, nimeumbika kweli. Waume wa watu wanagongana miguu, utafikiri wana degedege. Una sura nzuri njia panda kweli, masikio mazuri kama ya popo sawa, macho kama gololi sawa, lakini Yesu na wewe ni sawa na takataka. Nataka nikwambie utakufa. Yesu anarudi, yuko mawinguni. Uzuri unaisha, uzuri unapita, lakini neno halipiti. Haleluya. Umeumbika kweli, lakini kwa kitu moja najiuliza, kama kweli binti umeumbika, mwangalie bibi yako yukoje. Chuchu zilikuwa zinasema haleluya, sasa zimesema amen. Hawezi mzuri sawa, zilikuwa zimesimama zinatishia watu, zinaita vijana, leo zimelala zinaangalia chini kaburini. Yaani hapo ndipo utakapoenda. Walikuwa na hips nzuri kuliko wewe, lakini zimepukutika, wamebaki mifupa. Leo nataka nikwambie uzuri ni kwa Yesu Bwana. Ukisha kuwa na Yesu, hapo uzuri unao. Sio dini, dini zipo tu. Yaani dini na duka hakuna tofauti. Ukitaka kujua kama ni muumini, usipopeleka sadaka ufai. Huwezi ukawa mteja kwenye baa kama hununui bia. Hauwezi ukawa mteja kanisani kama utoe sadaka. Sasa leo ngoja nikupe ukweli, hizo dini zimesajiliwa Wizara ya Mambo ya Ndani pale kwa waziri, na siku ofisi ikiungua dini yako haipo. Lakini mbinguni wanaingia waliotubu dhambi zao, waliogeuka, waliokubali kuacha tabia zao mbaya, wakasema Yesu tunakuhitaji, maana Yesu ndio msaada. Waombezi wataondoka, hizo simu zitapita, hizo TV zitaondoka, hizo fruto zitakoma, maana mizabibu ikikauka hakuna fruto tena. Maji ya Kilimanjaro mito itakauka, hizo chumvi zitakwisha, lakini Yesu atabaki pale pale. Haleluya!
Amen.
Watu wamekuwa kama washirikina. Mtu ni mzinzi, anachukua chumvi ananyunyiza kwenye biashara. Wacha uzinzi, Yesu atakubariki Bwana. Unabeba maji, si bora ungehamia mto Karanga sasa ukae kabisa huko, usituletee ushirikina Bwana. Oh, nataka nikwambie hakuna tofauti na ilizi. Ukichukua maji ya Kilimanjaro tunajua yanauzwa 600, lakini unapewa, unaambiwa ni maji yaliyoombewa. Mungu anataka asikie sauti yako, omba mwenyewe, Yesu atakusikia, lakini kwanza tubu dhambi zako. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Leo nimeleta kweli. Tumedanganywa sana. Kila kona watu wanaombewa, kila uchochoro watu wanaombewa, lakini basi zinaongezeka, makahaba wanaongezeka. Hii pia sio pia ya mwaka wa 90 bwana. Watu walikuwa washamba, wanawake walikuwa ovyo wamechafuka vumbi mpaka puani. Leo wamekuja wamepiga wanja mpaka kwenye kope za macho. Yaani lazima uliwe babake. Yaani uchomoki msela nondo, lazima uende. Walioshindikana mererani wamekuja mahali hapa. Wao ukibeba unaona umepata. Nataka nikwambie Yesu amekuja akuokoe, akufungue, akupe maisha mapya. Ulevi sio dini Bwana. Wenzako tumelewa roho, hatujalewa ulevi Bwana. Haleluya.
Amen.
Watu tumepagawa injili babake. Mimi nilikuwa naitwa Kyangukyosa, yani vyangu vyote. Mwanamke mwenye matege wangu, mwenye kisonono kaswende wangu. Hii mitaa ilikuwa na mademu karibia 10 huko mtaani. Hivi vijumba vya mbao na vya matope ilikuwa na mademu wa kutosha babake. Lakini Yesu aliponiokoa nikawaweka kushoto, nina mke mmoja kwa Toba.